Petro na Yohana, mlango ule wa kanisa, kuna mtu ni kiwete amewekwa hapo kila siku kuomba sadaka, maana yake kuomba msaada.
Peter and John, the door of the church, those one lamb begging for alms every day. That means seeking for aid.
Petro na Yohana hawana hata shilingi.
Peter and John didn't have any cent with them.
Wakamwambia, Bwana,
They told him,
tutazame sisi, tazama.
don't, you know, he looked at them thinking maybe he'll be given $2.
Akatazama akidhani atapewa $2. Petro akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho tutakupa.
Peter told them, we don't have silver and gold. What we have we'll give unto you. Okay.
Akajua hapa nitapata kibunda hapa.
He knew I'll get a bunch of money.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, you get up.
Vo, nguvu zikaja.
Then he got up, the power came. Really?
Haleluya.
Hallelujah.
Vigelegele hivi.
People started ululating and cheering around.
Ameinua miti yake.
He uplifted his crutches.
Akaingia nao kanisani nao.
Then he go to church.
Wanaingia hekaluni huku huyo ameinua mikongojo yake.
He go to the temple holding his crutches.
Watu wakashangaa, na huyu anafanana na huyu ambaye yuko kwa geti pale.
People are surprised, who is this here? He looks like one at the door there.
Anasema ni mimi.
He says, I'm the one.
Kivipi?
Okay, how is it happening?
Wakaanza kupigia magoti akina Petro.
They started worshiping Peter.
Petro akasema, mbona mnatupigia sisi magoti?
Peter said, why are you marveling at us?
Simameni msitupigie sisi magoti.
You get up, don't kneel before us.
Mtu huyu mnayemjua miaka yote yuko kwa hekalu pale, mkimpa sadaka na kila kitu.
The man you know all the years at the doorstep, giving him alms and everything.
Amesimama sasa, si kwa utauwa wetu sisi wala kwa nguvu zetu sisi, bali kwa jina la Yesu.
He has stood up not because of our holiness or our powers, but in the name of Jesus.
Mungu amemuinua mtumishi wake Yesu,
God has uplifted his servant Jesus, not by our powers or our holiness, but God of Abraham and Isaac and Jacob, God of our fathers, has uplifted this man here.
si kwa nguvu zetu wala kwa utauwa wetu, bali ni Mungu wa baba wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemuinua mtu huyu. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo na Mungu wa baba zetu.
God of Abraham and Isaac and Jacob and God of our fathers.
Akina Petro walijua Mungu, wanaabudu Mungu waliyemwona baba zao wakimwabudu, na ni Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
And Peter were, they worshiped the God they saw their fathers worshiping. And that is God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Huyo ndiye ameinua huyu mtu.
That is the one who has uplifted this man here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi nasi kweli tunaabudu Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa miujiza, aponyaye, ainuaye mnyonge kutoka mavumbini.
Fine, also for us, we worship God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of miracles, who heals, who uplifts the weak from the dunghill.
Lakini tulimuona wapi? Kwa baba yetu missionary na mama mwanzilishi.
But where did he see him? In our founder father missionary and our founder mother.
Mungu wa baba yetu, Mungu wa baba yetu missionary, Mungu wa baba yetu missionary.
God of our founder fathers, God of our founder father missionary, God of our founder father missionary.
Tulikuwa na miungu yetu haikutuokoa.
That is the God who saved us.
Mungu huyo wa Ibrahimu kweli na wa Isaka na wa Yakobo, na ni Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi.
God of Abraham and Isaac and Jacob. And that is God of a founder father missionary and a founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa akina Petro walikuwa na baba zao, sisi nasi tuna baba yetu na mama yetu
If Peter had their fathers, we also have our father and our mother,
ambaye tuliona Mungu wao akiokoa.
whom we saw their God saving.
Hata kuvaa tulikuwa nako ni Mungu wao, amani tulionayo ni Mungu wao.
Even the dressing you have out of their God, the peace you have their God.
Kwa nini tuone aibu kusema Mungu wao missionary?
Why should we be ashamed saying God of missionary?
Ndio tupata ndugu kama huyo ni adui wa Kristo.
When we get such a brother, that's an enemy to Christ.
Kama wewe umeshindwa na hilo, enda pole pole kule unaona kuna kufaa.
If you can't do that, go slowly where you feel it's good for you.
Usilazimishe watu waombe utakavyo.
Don't force people to pray as you wish.
Wewe ni adui wa Kristo.
You are an enemy to Christ.
Hatutakubali uharibu watu.
We won't accept you to spoil the church.
Hatutakubali.
We won't accept that.
Unalazimisha watu wakirimu.
You are forcing people to confess your God.
Ati ombeni, mkiomba ombeni Mungu wa Mungu wangu na Mungu wa baba yangu.
When you pray, say, my God and God of my father.
Baba yako yupi?
Who is your father here?
Kuna mahali watu wamechoka.
There's a point people are tired.
Ikiwa uko hapa na umechukizwa, toka pole pole, enda mahali, maana utaenda jehanamu bure.
If you're here offended, live slowly, because you'll go to hell without your knowledge.
Na chukizwa kwako utaenda jehanamu bure, maana hujui saa wala wakati.
You'll go to hell for no reason. Because you don't know the time or the hour.
Maana hiyo ni kuchukizwa huko.
Because that's why you're offended.
Toka pole pole, enda mahali waona, unaona hapo panaabudiwa Mungu wa kweli kwako wewe.
You live politely. Go to a place where you feel the true God to you is worship.
Tuache sisi, tuache.
Leave us, you leave us here.
Kwani unalazimisha watu waabudu vile unaotaka?
Why are you forcing people to worship other gods?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini?
Why?
Ndio Roho anahimiza tangu wiki juzi kuchukizwa.
That's why the Spirit is urging from the other week.
Ndio. Kuna watu wamechoka mahali.
There are people who are tired somewhere.
wanasema tuokoeni.
They say, save us.
Maana ndugu yetu tangu waje anasema kwa nini mnaomba na kwa Mungu wa mama mwanzo?
Because this brother is questioning, why are you mentioning God of the founder here?
Kwa nini mnaomba Mungu wa missionary? Kwa nini?
Why?
Hata wengine wameanza kuhama kanisa hili.
Some are moving out of our church.
Usilazimishe watu.
Don't force people.
Enda utakako.
You go wherever you will like going.
Tuna uhuru wa kuabudu.
We have the freedom to worship.
Uko hapa wachukizwa na nini sasa?
You are here offended. Why?
Tulazimishi mtu sisi.
We don't force anybody to be here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Barabara iko wazi ndio hii.
The way is very wide open.
Amen.
Amen. No, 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 no.
Sasa unaingia dhambi ya kukosesha watu wa Mungu.
Now, you are getting to sin misleading the men of God.
Hiyo inaitwa dhambi ya kukosesha.
That is a sin of misleading or misguiding.
Unatia watu chuki na uchungu na manunguniko.
You are getting people to hatred and bitterness and murmuring.
Na Biblia inasema ukimkosesha aliye mdogo utafungwa jiwe la shingoni na utiwe kilindini.
The Bible says, when you mislead a little, you shall have a stone tied on your neck and put in the deep.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakosesha watu, unawatia uchungu na manunguniko wapate hukumu.
You are misleading people and getting them to bitterness, murmuring. They get the judgment.
Hiyo ni dhambi inaitwa ya kukosesha.
That is a sin of misleading.
Hujui jiwe la shingoni litakuwa nini?
You don't know what the stone in your neck will be.
Waweza kuona nyumba yako haiokoki, kumbe ni jiwe limefungwa, maana wewe unafanya watoto wa wengine wasiokoke, unawatia uchungu na manunguniko.
You can see your house not saved. Yet it's a stone tied because you make other people not to be saved. You get them to murmuring and bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakosesha mdogo apotee.
You are misleading the little to perish. No, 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 no.
Funganya bagi lako useme amani wa ndugu,
You pack properly and say, bye, bye, brethren.
mimi naenda.
I'm leaving and going.
Ni sawa.
It's okay.
Mtu mwingine alienda.
One left.
Neno kuchukizwa.
Being offended, the topic.
Haleluya.
Hallelujah. No, no, no.
Tuache peke yetu tu.
Leave us alone here, because by praying so we are healed callous diseases.
Maana kwa kuomba hivyo ndio tumepona magonjwa ya asma. Kwa kuomba hivyo ndio leo tunaonekana angaa tumekuwa kitu.
By praying so we are presentable today.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
tuna uhuru wa kuabudu.
We have the freedom to worship.
Tuna uhuru wa kuabudu.
We have the freedom to worship.
Ya nini ukae mahali uingie dhambini?
Why should you stay in a place and get to sin?
Uchukizwe bure.
Be offended for no reason.
Hata uondoke leo uende motoni.
When you pass on today, you go to hell. Why?
Kwa nini?
Why?
Haleluya.
Hallelujah.